Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wakati zikiwa ni saa chache zimesalia ama siku moja imebakia kuipata album ya saba ya msanii Beyonce RENAISSANCE ambayo itatoka Julai 29, tayari kuna hizi habari ambazo ni za kusikitisha kwa mashabiki wa msanii huyu kutokana kuwa imetajwa album hii imevuja kwenye baadhi ya mataifa huko Ulaya na kuwa tayari kuna watu wamekwisha kupata nakala. Album hii bado haijatoka rasmi na inategemea kutoka siku ya Ijumaa wiki hii, yani Julai 29, lakini Variety wameripoti ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti baadhi ya picha zikuonesha wako wamekwisha kununua ama wamekwisha kupata nakala ya CD ya album nzima yenye jumla ya tracks 16 na nyimbo zote ikiwa imethibitishwa zinapatikana kwenye album original ambayo haijatoka rasmi kutokea kwenye stock ya msanii Beyonce. Hii ni taarifa ya kwanza kushangaza kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Beyonce, kwani album zote ambazo alikuwa akizitoa hazija kutoka taarifa kama hizi za album kuvuja, na kitendo hiki kimeweza kuwapelekea baadhi ya mashabiki kupitia Twitter kuweza kureact na kusema kuwa mtu yoyote ambaye amehusika katika uvujishwaji wa album hii ama mtu yoyote ambaye tayari amekwisha kuipata nakala ya album ambayo haijatoka rasmi, huyo sio real die hard fan wa msanii Beyonce. Ningeshare na wewe hapa picha ya album yenyewe, yani cover album, lakini kutokana kwamba amevaa nusu tupu imekuwa ni ngumu, lakini kama unavyoona hii ni picha ya mtu ambaye ameshare hapo kwa pembeni akiwa ananunua album hii ya Beyonce, na hii kuanza kutengeneza wasiwasi upande wa mauzo wa album hii pale ambapo itaachwa rasmi, kutokana kuwa baadhi ya watu kwa asilimia kubwa wamekwisha kuipata Ulaya. Hii hapa ni SNS Management.